Hii ni SI News. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Idadi ya watu waliokimbia makazi yao nchini Sudani kutokana na mapigano kati ya makundi hasimu ya kijeshi imeongezeka zaidi ya mara mbili katika wiki iliyopita na kufikia karibu 700,000, shirika la Umoja wa Mataifa limesema. Ongezeko la watu waliokimbia makazi yao limezusha hofu ya kuongezeka kwa ghasia licha ya mazungumzo ya kusitisha mapigano yanayosuasua huko Saudi Arabia. Mashambulizi ya anga na mapigano ya ardhini yanaendelea katika mji mkuu Khartoum. Vitongoji vyote vimekuwa tupu huku wakazi wakikimbia makazi yao. Khartoum ilikuwa na wakazi milioni 5.4, lakini mji huu uliokuwa na amani umeharibiwa na mzozo uliozuka Aprili 15. Mkazi mmoja aliliambia shirika la habari la Uingereza BBC kwamba alisikia milio ya risasi tena Jumanne kutoka pande nyingi na sauti za mashambulio ya anga. Wengine walisema ndege za kivita za jeshi zilikuwa zikiruka kusini mwa Khartoum na mapigano makali yalikuwa yakiendelea katika kitongoji cha watu wa tabaka la kati Al-Safa, si mbali sana na uwanja wa ndege wa kimataifa ambao umefungwa. Mapigano hayo ni kati ya jeshi na wanajeshi wa msaada wa dharura RSF wakiongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo ambaye anajulikana zaidi kama Hemedti. Kufikia sasa zaidi ya watu 600 wameuawa na wengine zaidi ya 5,000 wamejeruhiwa katika vita hiyo.